الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كتوفيق مجير سبحانه وتعالى chinakinenda na chiwo cha Al-Risalatu Aljamia والتذكرة النافعة na leo shikomere katika babu saum nango unakodhero tarfa ahkamu za saumu na shtakhpita chibara shtakuwa shareha insha Allah taala. Hadiri amma saumu ibada ya saumu, wa huwa thalithu, nayo ni ya tatu, min arkani lislami, ni nguzo ya tatu katika nguzo za Islamu. Fahuwa, nayo yo saumu maanaye imsakun, ni muntu kureptama, marufun, ina iwowa, ala wajhin, kandila, makhsusin, lamna fulani khasa. Wa minhu, nayo katika somo hingila, aniyatu, ni muntu kuondoka khtirania kwaye nakhfunga chiza somo ya sihi. Likulli yaumin, kama madhhabu Imamu Shafii, kila munti ni kuondoka khtirania. Wa tabyituha, na kiraza yonia tangu baada magharibi hatta yo tuluu lfajri ama alfajru sadiqi, hapo takuwa chiwawe dirishireko etania somo yoyiko chiza ntayiko. Min allaili, tangu masku na kwado. Walimsaku, na kuondoka kufanya imsaki kureptama, anil muftirati, na kila chintu hufuturisho, min ataami, katika chakuja, kureptama na chakuja tangu iwa ilaziro mpaka iwa mpaka tangu tului fajri sadiq, tangu iyo fijiri adhana ya pili mpaka iwa ishpotela chakuja kureptama. Washarabi, na chakuna. Waljimai, na kureptama na kulala na mubliwo ama na mukewo muntu kufanya jimai. Walistimnai, na kishkizamaniyi, bimubasharatin, kamubashara kwaye muntu nakufanya lamna ya manii ayo kwayo inakuondoka yanamlawa chimaliza de. Walistiqai, na kuondoka tapisha, bil ikhtiyari, kamuntu ikhtiyari yake tu kakhiari ondoshero tapishiro tapishizo ruhuye hadire. Wa min tamami saumi, na karka somo thawabu zikhtima kamili khpata kamili, kafu ljawarihi, kureba zirungo zako, amma yakrahuhu Llahu, na ije ya mujitu hukahato ya mujitu hukiriho taala amri weloiru, min hadiya al-a'dai sab'ati, karka zirungo saba izo kwawe na kuondokana kizidora. Hadiya al-ati dhikruha, izije zinakuyo kudhukurowa kisitakuyo kudhukurowa. Al-ati dhikruha hadi fa fil hadithi, yimo karka hadithi ipokela, khamsun, zintu lamna ntano, yufattirna saima, humfuturisha muntu na fungo, humfuturisha alkadhibu, kama kuondoka kwa wanafakhi humfuturisha, lakini maana humpunguliza thawabuze, hatahajoi kwa aina kulipa somo hiyo, lakini kama funziro tana somo tu. Alkadhibu, muntu kodha wanafakhi na fungo humbatilishiza somo ye thawabuze. Walghibatu, na kuondoka kuhamata hamata wantu nao batilisha thawabu za somo, haibatilishi somo lakini batilisha thawabu za somo. Wanamimatu, na muntu kuondoka kufanya unamima tindikanya tara kodhi hapa peleka hapa peleka hapa peleka hapa, hizo nazo. Walyaminu alkadhibatu, na chirapo cha wanafakhi nacho hupunguza ama hubatilisha thawabu za somo. Wanadharu bishahwatin, na kumnangala muke ama mnangala mublika kumtamana kuwawe na mnangala so kumnangalile jisi nangala na kumnangala na kuangala jisiyo hadire nao ni katika zintu hubatilisho izije thawabu za somu. Wa min tamami saumi, na somu nanko karkayo khtima thawabuze, Hadire tahari kudadharata kudora aliftara kwawe na kuondoka futura ala alhalali, kwawe na kuondoka futura la halali, fanya ipupa kwawe na kuondoka futura kachakuja cha halali. Wa adamu listikthari min alakli, wa adamu nakukosekana alistikthari fanya wingi tulubafanya wingi min alakli chakuja kuyeza ijimba hadire isulowi hupunguza thawabu za somo kasa muntu wa taabani na khadira fanya ibada. Wayambaghi husulowa alistiktharu kufanya wingi min assaumi kasaumu, la siyama khasa alayamu alfadilatu, siku zina fadhila nyingi fi alshar'i, katika shar'a. Wallahu a'lamu, na mujitu ndiye na iwo. Wabillahi tawfiqi, na kamujitu tawfiqi ya muntu kuondoka kufanya ibada zote hulawa kamujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena chingire katika shereha inshallah taala sipate tambura shipate maabudira mujitu subhanahu wa ta'ala ka ilmu ndio ibada yitu inapate takabalowa biidhnillahi alkarim. Na kuhada as-sawmu sawmu dire wa amma as-sawmu lughatan, katika lugha maana ya somo ni niyo al-imsaku, ni kureptama. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Sayyidina Maryam daya dirujisio maana ningire nrepteme na kudana wantu. Isa hii nayo muntu saumu chahada ni kwai muntu repteme reptemekani katika shar'a wada al-imsaku ni muntu kufanya imsaki kureptama an jamii al-mufattirati na zintu zote hufuturisho min tului lfajri, tangu fajiri asadiqi hulawo adhana ya pili ila ghurubi shamsi mpaka iwakhpotela biniyatin makhsusatin kania khasa kwami trenia nakhfunga hadiri wa ala wajhin makhsusin lamna khasa. Qala taala ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyamu, dalili ya saumu mujitu dile enni wantu mamino mujitu kutiba alaykum siyamu ifanyiza fardhi ilu yinu saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, jisa ifanyiza fardhi ila wantu wapisiro kabla yinu hadi la'allakum haqiqa tattaquna, ntamtia mujitu usulo kuondoka kwa muntu namtia mujitu usulo na kupata taqwa Allah choondoka shifunga. Hadire furidha fi sanati thaniyati min alhijra, somu ifanyiza fardhi maka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam da enzero Maka laziro Maka enzero Madina, baada miaka miwili maka wa zita za Badri, hiyo ndio maka ufanyiza fardhi somu fi shahri Shaabana, katika miezi ya Shaabani. Waqad sama rasulu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam funzile tisu ramadanatin, Ramadhani kenda Mtume katika umri we funziro kakhsani ifanyiza katika maka wa pili wa hijria, maka wa 11 Mtume sallallahu alaihi wasallam file dirshile miaka kenda. Isa tena na kuhada wa amma somo masomo huwa thalithu min arkani lislami, ni nguzo ya tatu katika nguzo zije tano za Islamu, nayo zukurila kama Mtume wa sallam bunia lislamu ala khamsin, Uislamu washila ka nguzo tano: shahada, sala, zaka, somo na hija kamuntu khadiro. Isa tena fahuwa nayo somo maanaye nakuhada imsaku ni kureptama fanya imsaki marufun inaiwoa maarufu ala wajhin makhsusin lamna khasa wa minhu niyatu, na katika somo kuondoka siha ni nia wa niyatu siyami, na kuhada hapa shekhi katika sherehe na nia ya muntu kufunga mezi wa Ramadhani. Somo ya fardhi wajibatun, ni wajibu chiza kufanya huwa tuna somo likulli yaumin, kila munti masku magharibi tangu magharibi mpaka adhana ya pili chidirka katikati hizo kwetania somo yoyiko chiza khtira baada ya fijiri tushkumbuka somo yo nitaku tafunga muti oyo imsaki, lakini somo tunayo lazima kulipa. Ndio takuona mashekhi huweko mara zingine kukumbushana na weitu sauma ghadin an adai, wala sio lazima mtu kutemuka. Isa inda Shafi'i ka Imamu Shafi'i ni kila muntu hadiri wayadkhulu waqtuha, na wakati hingira min ba'di ghurubi shamsi, Baada iwa kupotera tu khadira kwada wa bisaumi ghadin nawaitu, funga kesho tirenia ama nawaitu sauma ghadin an adai fardha shahr ramadana hadhihi sanata lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Isa tena na kuhada likulli yawmin, kakila munti min ayami ramadana, katika munti wa Ramadhani, lianna kulla yawmin ibadun mustaqilla, kila munti ni ibada mbaliye yana yafunzuni ibada mbali. Ni kama muntu afungo sala fijiri lazima afunga mbalie, ashpindi afunga mbalie, ya la pili mbalie. Wala takfi niyatun wahida likulli shahrin, likulli shahri, haitoshi nia moi tu maezi mzima we kitu kama Imamu Shafi'i haifi ka madhhabu Imamu Malik usuloa muntu tirania kumkhalida Imamu Malik kwa hadha min tirania funga mezi wa Ramadhani mzima we chimaliza na kila masku kuondoka tirania kama madhhabu yitu ya Imamu Shafi'i, na laalla chiwawe gafire rivere ije ya nia ya Imamu Malik ndio itakuwa inakuhafidho na somo hiyo inatakabaliwa insha Allah taala. Chimaliza na kwada watabyituha, kuondoka kiraza iyo nia kulala nayo kwa ntangu masku itirowe nia bi an yaqa nia baina akhir alghurubi, akhir ya iyo iwa kwayo ipotele, wa tului alfajri, na fijiri kuwa ilazile khadir kabla iwa kupotela kwawe na tirania, baadi ya iwa kupotela tirania na kabla ya fijiri kwawe yadhinila madina ya pili, hapo hapo ndio akhiri tului alfajri. Wayajibu tabyituha, ni wajibu mtu kuondoka kuranania min al-laili fi siyami al-fardhi, katika somo za fardhi ni lazima kuranania, kasomi Ramadhana, kama mwezi wa Ramadhani lazima nia maskutira, walqada na kuondoka kulipa, walkafara na kafara, mtu na kulipa kafara, kafaratul udhma, kama mtu na kufungo siku 60 zirashwenyo, ama sababu za kafara zingine zereza, wanadhari, na mtu ingiro nadhiri michipata chintu fulani takufunga siku tatu, imelile fardhi lazima nia yote tangu masku wa hii nia inda nadhiri ya siku fulani, liqauli sallallahu alaihi wasallam, ka kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la siyama liman lam yajma' as-sawma qabla al-fajr, tana somo haimsihiri somo ye muntu ndakulala na nia kabla ya fijiri. Ama somo ya sunna hadire niyaye ni kabla ya iwa koma zawal, kabla ya shpindri hapo khadira muntu kuondoka kwa yetire nia min al-layli. Sheikh kwa hangu masku wal akmalu an yanwi biqalbihi, hadire ukamilifu ni kuondoka khitira tu yani qalbini kako. Wayusannu at-talaffudhu, na ni sunna kuondoka khtemuka biqawlihi nawaitu sawma ghadin, kama kuondoka kuhada nawaitu, maana ni sunna ya limi kuondoka kukumbusha qalbi. Nawaitu sawma ghadin, nia kufunga kesho, an adai kuondoka kutekeleza kufanya fardhi shahri ramadana, katika mezi wa Ramadhani huyu, hadhihi sana maka huyu lillahi ta'ala, ka ajili ya mujitu na fungo. Chimaliza de wal imsaku, na kuondoka kufanya imsaki, min almufattirat, anil mufattirati, na kila zintu hufuturisho wantu. Wa huwa nayo mufattirati ni impi? Wusulu ainin, kuwasila chintu kukoma, min at-ta'ami, chakuja, au sharabi, ama chakuna, wa ghairiha, ila ma yusamma jawfan, iyo vilo jawfu inangire mimbani, inangire ongoni, inangire amidan, inaweka khasti chuwaweli wele haidibi, aliman hali na iwo chiwaini jahili apo tusilimiro haidibi, mukhtaran ka khiyari fanyizo tashikilo rasasi kwa aya bila lazima kuna mai aya lazima fanyisi ni ka khiyarie min at-ta'ami karka zakuja idha kana yo chwa chakuja iyo chaye nakujo aliman hali na iwo nakujo amidan ka khasti wa in qalla hatta china mishkhadarasi chichi nama chimo na ivami somo yanzize chimo chinama ichi ka khasti chichimiza somo yo takuwa i batirishire. Washarabi na zakuna idha kana aliman nayo jisiyo chawe na kuno na kuna hali na iwo amidan ka khasti wa in qalla almashrubu hatta ichi vanishtete bumoi na kuno ka khasti hadire ka nuqtati ma'in kama itete mai sina kitira itete iya mai na kuna ka khasti basi somuyo itakuwa ibatirishire. Waljimai Na katika zintu batilo somu maana na husulo muntu kufunga kureptama na jimai wa in lam yanzil, hata kama itakishikiza manii ondoshere fanyize tile dhakarie katika farji ya mkewe ama ya muke hadire chimaliza hata kama taku mishkil kumlawama ni. Wa idha jamaa, chondoka chiwai fanyize jimai amidan kakhasti aliman kuwai hali na iwo bitahrimi kuwayo ni haramu mukhtaran haliye na kakhiyarie hadi batala somuhu ondoka wabatili somuye. Wa idha afsada somahu fi ramadana, chondoka chifisida somuye katika miezi ya Ramadhani yauman kamilan sikumo kamili bijima'in kasababu yaye kwa ile na mkewe kakhasti tarattaba alayhi khamsatu ashya, lazima kumpanda kufanya zintu stano kwa ile kamuke na mkewe kakhasti yana iwo ni haramu fanyize zintu hizi stano. Luhuqul ithmi beta kupata madhambi musi. Wujubu limsaki isa chwawe ni saa 2 za fijiri fanyizo muntu o mzima lazima kinenda somo ni wajibu chiza pata madhambi wala somo tunayo. Ya tatu wujubu ta'ziri, mtu kama wewe aziroa ufedhihoa mbele za watu ambiloa cho mahala iko hakimu ondoka umazira mtu kama oya, wa huwa ta'dibu min alhakimi, adabu mtu kama oya. Chimaliza hadile wujubi alqada'i na kuondoka kulipa. Ya tano wujubu alkafarati aluzma, kafara ijinkulu wahiya na kwada ahadu thalathati ashyaa ni zintu statu nayo na kwada ni itqu raqaba kulata hori shingo, siyamu shahraini mutatabi'aini chiwawele na mkeuka khasti funga miezi miwili ya rashmeno chila siku moja takurudira manzo takurudiro. Hadire ya tatu it'amu 60 miskinan kulisha watu 60 likulli miskinin muddun kila miskini ni muddu chidu chimoi. Isa na kuhada wal istimnai na kuondoka kishkizamaniyi bimubasharatin. Alistimnai wa huwa talabu alkhuruj almaniyi, yemenewe fanyizo tumikilongu mkono wetu milazintu kwa na kulazimisha manii kwa na mlawa lochu wayo mlazire tujisira ngalile chintu muke yamlazire ama ondoshere rere losere wene ruhu mlazire manii basi somuyo yiko haidibi. Ama idha kharaja min ghairi talabihi na kuhada chwa yalazire manii bila kwa yemene fanyizo hadire kahtilamin mathalan kama jisiyo yele kwa ile osere tu hadire fala yubtilu sawma wala haibatilishi somo. Wal istiqa'u na moi katika zintu zayo sulo kureptama nazo chiza stabatilishizo somo ni kutapisha ruhuye nayo nakabiwa huwa talabu na taamudu khuruji alqai ni kwaye na sula na peleka na kutira chintu tomora matapika low chiwaye tapishire tujisika saye ni muke mathali na hesimu ama ni muntu jile chakuja tapishire ni ama ni maridhi basi somu haidibi lakini tapisha tumino oh, yakulaze matapika somuyo ibatilishire bil ikhtiyari ka ikhtiyari yani kasa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi man dhara'ahu muntu itamshindo ay ghalabahu alqai'u itamshindo matapika yap yamlazire falaysa alayhi qada'un oyo haimpandi iruke kuondoka kulipa. Hadi wa man istaqa'a na muntu takhtapisho falyaqdi na ondoke na alipe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa do hadi bil ikhtiyari ka ikhtiyari yemenebe kwaye na iva kwaye chondoka tapisha ruhu ya somo yatakubatilika basi oyo nakabilo idha kana aliman na iwo kuwamishtapisha somo hubatilika mukhtaran yemenewe sudilo fayubtilu sawmahu takubatilisha somuye. Ama idha kana nasiyan chiwaye rivere na kubiga mtumino rivere bakoni Ramadhani maana siku ya kandra Ramadhani rivere tete ije tapishire rivere mujita miwila au jahilan ama ni jahili haisiba mujita miwila kwa muntu tapisha ruhuye hai hubatila somo. In udhira binahwi qurbi islamin kwaye ni hapo tukharibu tusilimilo au bighairi ikhtiyarihi fala yubtilu sawma chiwaye yamlazile tujisi ni kayoyo haibatilishi somo. Wa min tamami somi na kwa na somo nayo khtima kamilika thawabuze kafu ljawarihi ni kureba ay hifdhu ljawarihi ni kizihafidha zirungo zake Kasafunga soto mimba yopeke na fungo ni kufunga zirungo zake amma yakrahuhu Allahu ta'ala, katika zintu za mujitu hiskiriho hiskahato, kama muntu kuondoka kulaana wantu, khtanda wantu, tumikira mato yake kulangala zintu za haramu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire as-sawmu junnatun minan nari, somu ni ganshale, maana ni kama garangari na mulo wecho mokati khadir kiingira kuyakupisha. Fa idha kana ahadukum saiman, chomoi katikinu nakhfunga, fala yarfuth, sondoke kulala na mkewe ama na mubliwe hadira makfanya bumbuvu, wala yajhal, sfanye kulana na wantu ama jawabu za ujahili. Fa in imru'un shatamahu, cho muntu wasulaktandana naye, falyaqul inni saimun, na maambili inni saimun marrataini, mara mbili inni saimun inni saimun, ama au biqalbihi in khafa riya, shwaina ikhtiyariya khtambulo kwa aina funga mara akifunga somo za sunna tu hadiri na hadiri jisiyo, wa illa fa bilisani, ama kalimile bambela radhi msiko tayari khtandana nawe mina khfunga hadire min al-a'dha'i sab'ati, zirungo saba usula muntu kizihafidha katika somo kizidora, sondoke kwazo na masa mujitu nazo ninio albatnu ni mimba stile chakuja cha haramu, walisanu na limi, walainu na mato, waludhunu na mashkiro, walyadu na mikono, warijlu na miru, walfarju na farjie muntu haisulowi izi kuondoka kisitumie katika ndira ya haramu na inasomo sulo kizihafidha. Isa tena alati dhikruha zijistakuya kudhukuru wake kwayo maana yake zireba na maasia kama mato kurangala jawabu muntu ni haramu kenda kumnangala ama wamashu rijli ilayhi milu kwa inakupeleka fanja haramu, wabatshu lyadi mikono kwayo na kumdara ama nakasbata haramu, wa sam'i ludhuni mashikilo kutumila nahwa ghibatin, hamasho wa namimatin utindikanya kwawe na kuondoka na kasa hizo zote zirebela. Alati dhikruha na kuhada ay bi an yakufa kullu udwin bima yati minhu min almaasi, kila chintu jawabu yawe tu maasi yake chireba, kanadhari alaini kama mato hiyo kurangala hizo zote hadire. Fa fi lhadithi na kuhada katika hadithi pokela khamsun yufattirna saima, zintu stano humfutirisha, ay tadhhabu thawabu saumihi, thawabu za somuye maana vuko somuyo yiko halipi, lakini thawabu zeta ziko. Zintu gani hizo? Alkadhibu, muntu kuondoka kodha wanafakhi, wa hiya alikhbaru bighairi alwaqi'i, kamila wantu jawabu taziko ama mshakaba muntu jisiyo mijawabu ayo hadire iyo. Alkadhibu ni karka zintu hubatilisho thawabu za somo. Walghibatu na kuondoka kuhamata wantu, wa huwa dhikruka akhaka almuslimi bima yakrahu, ni kumdhukuranruo islamu yaye takkahato. Wa in kunta sadiqan, hata kama we nakudhalila wa chigulu chije shikone shtongo jisi kuhada zintu kama hizo tamkirisho menewe siwo sura ama inene hiyo ama icho chambamba kama chiluti hizo zote maadamu zitamkirisho menziwo hadi wanamimatu na kuondoka namima nayo nini waona naqlu kalami nasi tarakodhi za wantu kizigursha ba'dhum li ba'dhin baadhi ka baadhi kistara hapa kizipeka hapa kistara hizi kiziruda oko ala qasdi alifsadi, maqsadi yake na nia ye ni fisidadali wanabiganezita kazita wanalane nayo ni khatari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adira ingili janani mtu tindikanya isa tena walyaminu alkadhibatu, na yamini kurapa chirapo cha wanafakhi nacho nakambilowa ni karkazintu batirisho thawabu za somo. Hiya kullu yaminin abtala bihi haqqun, kila chirapo hubatilisho jawabu ya haki, si ni haki wallahi usontie kuondoka kurapa hizo zote. Au athbata bihi batil, ama kuthibitisha batili, wallahi unintie lakada wallahi sio yake, na kubatilisha jawabu ya haki ama ya batili na kithibitisho wallahi unintie wallahi tashkualiko hapo nani nwaliko hizo zote huondora thawabu hizo hadire. Wanadharu bishahwatin, kuondoka kumnangala muke Hadire ka shahwa ka kuondoka kumtamana, liannahu hadire madhannatu lirtikabi ljimai, iyo kuondoka mnangala mnangala tamtamana akhiri mpaka tukupotea katika chisima cha kuondoka kuzina naye ama kulala naye. Wa takriruhu madhannuhu linzal, na kuondoka mnangala zaidi mpaka manii mara yatakhulawa, isa tena na iyo takpata madhambi. Wa min tamami saumi, na karka somu kwayo inakhtima thawabuze tahari ay alhirsu walbahthu an alhalali, alhirsu kwa ipupa, tahari liftara kuondoka kwa ipupa futurila ala alhalali kumera za halali kizilata za shubhi hadiri wa adamu listikthari na kukosekana kufanya wingi min alakli na chakuja, ay fi suhuri khasa muda muntu kuja suhuri kieza ijimba siwa sura, bal yundabu aliktisaru, bal ni sunna muntu kuondoka kupunguza kufanya tu ala thalathi tamaratin in kafathu, hadire tende tatu tu kijila ifta suhuri kolko kubiga iyi kubiga iyi kubiga iyi kwawe tunakadira takuondoka sala fijiri, lianna maqsuda saumi, maqsudi ya saumu wa ruknuhu al-a'zam kasru shahwati, ni kuvunda shahwa za marungo na marungo huzidisho shahwaini mikuja kuwa ni mingi hadi wa mukhalafatu nafsi na khalifa nafsi wa tadyiqu majari shaitani, na shetani hingira katika hinzi zitu hinendo Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo na humfanyilizo dhiki ni ndara ni somo Mtume sallallahu alaihi wasallam maa al-akli al-kathiri, na iyo muntu kuondoka kuja cha kuja jingi atakuwa na khadira simama hadi yubtilu maqsuda saumi, iyo maksudi ba somo usulo kuvundo ije shahawa hizo na katoka andala we na kizibatilisha ba na kizondoa watharuhu fi tanwiri alqalbi isadi wa yanbaghi alistiktharu min as-sawmi, na usulo wa muntu kufanya wingi wa kuondoka kufunga somo za sunna nazo, liannahu junnatun min an-nari, hizo somo ni kinga humhafidha menewe, ni kama gashale mhafidha menewe na amulo, kasa au wiqayatu ni kuondoka kumokora kumhafidha kumdora. Qawlu sallallahu alaihi wasallam kullu amali ibn adama lahu, kila Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujitu adire katika hadithul qudsi, kullu amali ibn adama lahu, kila amali za maadamu zote zake, illa sawma fa innahu li, ndimita kuondoka kumlipo menewe thawabu zeni nyingi ndimita mpo wa ana nami ajzi bihi hondoko mnipilo menewe ndimi. La siyama kuondoka kufunga alayamu alfadilatu, siku zije zenye fadla, siku zenye za khairi na baraka, nayo nakabiliwa ni kama siku za Arafa. Muntu shifunga siku ya Arafa ughafirlo dhambi za maka miwili, maka upisiro na maka unakuyo, na ni tarikhi 9 kabla siku ya Eid ka siku moi hadiri wa ayami siti min Shawala, siku za khairi ni kama siku sita za Shawali hizo, wa yaumu Tasua wa Ashura katika wane tarikhi 9 Tasua na Ashura nazo ghafirlo muntu dhambi za maka mzima upisiro hadire wa yaumu tasi'i wal ashiri min almuharram hizo wa huwa hizo ndizo hadire siku nyurusi kama tarikhi 28, 29, 30 min kulli shahrin, na ama ayyamul bidhi tarikhi 13, 14, 15 hizo nazo kudadharata min kulli shahrin illa dhilhijja, illa ma mwezi wa Dhilhijja hadire fabadalu min yawmi thalithi min yawmi 13 yakunu yawm السادس عشر, siku ya 13 hufungi na ayamu tashriqi haifungowi ni haramu, takubadila uko siku ya 16 takulipilo. Isa tena di lianna yawm الثالث عشر min ayami tashriqi haisihi somuye. Isa tena na siku zingine sura siku za khairi mtu kisifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, amali zitu zinapelekwa ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala, zinapelekwa kwa mujitu min ash-shar'i ka sharia. Wallahu na mujitu a'lamu, ndiyo na iwo zaidi kila muntu takondoko takfanyo na tamjazirizo. Wabillahi tawfiqi, na tawfiqi ya kufanya amali na kurepta kufanya maasiya Ila zeka mujitu subhanahu wa ta'ala, ila zilo mujitu nachofikira kila khairi, mujitu nashfanya ahlul khairi, chimaliza muntu katika zintu za khairi, funga katika mwezi wa Ramadhani, baadie ni siku hizo za itikafu, hasa siku 10 za akhiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam chingire itikafu mpaka mudaye firo, na kabla siku chingire itikafu makawai firo inge siku 20. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasani mo Lailatul Qadri, muntu chidadharata chisimama kufanya qiyamu leili katika masiku ya Lailatul Qadri, hadire ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa dhambize. Oyo ni mlango wa saumu, chimalize mlango wa sala, chingire mlango wa somu. Alhamdulillah, insha baada isa shtakingira mlango wa zaka. China mnaomba Mujiri subhanahu wa ta'ala ashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.